Na uangalifu mzuri inakwenda kutokeza kwenye magombano, na kwa namna hiyo ni vema sana kutambua hatua za mwanzoni kabisa za migogoro. Na nilikwisha kukwambia wazi hapa, ninatamani nikujulishe wazi, inataka uangalifu mkubwa. Kuna vitu viwili vya kuangalia, cha kwanza hoja, alafu cha pili mtu. Usichanganye kati ya hoja na mtu. Kwenye vikao vingi vya mabaraza ya kanisa watu wanachukiana eti kwa sababu walipishana kwenye hoja. Kwa nini wao wanachukiana wakati hoja ndio ilikuwa imepishana? Ni vema kutofautisha kati ya hoja halafu utofautishe na mtu husika. Kwa hivyo mtu husika atabakia mtu, lakini hoja itabakia kuwa hoja, na ni vizuri kufahamu hilo. Na mara nyingi kwenye mazungumzo, mahali ambapo watu wanapishana kidogo ni mahali ambapo huchanganya vitu viwili hivi kwa kitu kimoja. Kwa sababu ya jambo hili ni vizuri kuelewa wazi ya kwamba swala zima la migogoro ni sehemu ya maisha ya ndoa. Nitaka nikujulishe wazi mapema ya kwamba huwezi ukatofautisha mgogoro na ndoa. Yaani ndoa zote duniani, nikwambie ule ukweli, ndoa zote duniani, ukubali usikubali, na leo utakubaliana nami, maana na kwenda moja kwa moja kwa swala zima la mgogoro. Ndoa zozote duniani zina mgogoro. Cha msingi tu ni kuelewa unaingilia wapi ili utokee wapi. Wengi wamenikatalia kwenye mazungumzo yangu yaliyopita kwamba mchungaji, sisi ndoa yetu hatujawahi kugombana hata siku moja, kwa hivyo sisi hatuna mgogoro kabisa mchungaji. Sasa kaa kando ya runinga wako au kaa kwenye mkutano wako unisikilize vizuri. Hapa nakwenda kukuambia wazi kwamba zipo hatua au zipo stages, zipo hatua za kuutambua mgogoro. Hatua ya kwanza haijulikani kwa yeyote. Mgogoro upo, lakini hakuna anayetambua kwamba kuna mgogoro. Ndio maana wengi wananiambia mchungaji, sisi hatuna mgogoro, na mimi nakubaliana na wewe kwa sababu hujui kama upo. Sasa kama hujui kama mgogoro upo, utatambuaje kwamba mgogoro upo? Hujui kwamba upo, lakini mgogoro upo. Hatua ya pili ya mgogoro ni pale ambapo mgogoro upo lakini wahusika pia hawajatambua. Hatua ya kwanza na ya pili vinataka kufanana hivi, lakini hatua ya kwanza huwa yawezekana maisha yakaendelea siku zote bila kupishana mahali popote, lakini mgogoro upo. Lakini hatua ya pili mgogoro na kuwepo kwa mmoja bila mwingine kutambua. Inakuwaje? Mke ana jambo fulani ambalo mume wake hajatambua, na kwa namna hiyo mume anasema sielewi mke wangu leo imekuwaje, natoka kazini namkuta amenuna tu bila sababu. Nani amekwambia amenuna bila sababu? Hujajua mgogoro alio nao. Kwa hiyo tulia kwanza, uwe mpole, anza kujifunza. Inapofika hatua ya tatu sasa ya mgogoro, hatua ya tatu ya mgogoro, ndipo wahusika wanaanza kuelewa mwenye mgogoro na mwenzio anaanza kujua upo, na hatua ya nne mnaanza kushughulikia mgogoro. Hatua ya tano ni matokeo ya kushughulikia mgogoro husika, maana yawezekana mgogoro ukatatulika ukaisha, lakini wanandoa wengi huwa wanakubali yaishe. Kweli ama uongo? Hivi mpo? Ana mtu hapa? Sina mtu. Hivi kama na watu punga mkono hapa kwenye mkutano Hedaru. Si huwa wanandoa huwa tunakubaliana tu yaishe, lakini hujakubaliana na jambo, lakini unataka utunze ndoa yako. Bwana, hilo liishe, tusizungumzie tena, nimesamehe na nasahau, na Bwana anawabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nikakwambia hivi, kwenye ndoa zenye ukaribu na Mungu, kwenye ndoa zenye ukaribu na Yesu Kristo, wana misamaha, na kutoa msamaha ni kukubali yaishe. Amekosea sawa, ukiendelea na jambo hilo haitakusaidia sana, maana hata hivyo haitakusaidia chochote isipokuwa kubali yaishe. Kwa hivyo unakubaliana nami wazi kabisa ya kwamba kila ndoa duniani ina mgogoro. Lakini kama hakuna mgogoro, basi ijulikane wazi kwamba hao watu bila shaka hawana vitu vinavyoenda vizuri hapo kichwani. Na mimi nilikwambia hiyo ukanikatalia. Haya. Amini usiamini, kama nilivyokuambia mapema, migogoro ni sehemu ya ndoa. Na sasa wewe ukianza kuvutana na mkeo Hamuelewani kwa hiki, hamuelewani kwa kile, hiki hamjatatua, hiki kimekuja, hiki hakijaisha, kile kimetokea. Wakati wote mmekuwa mkipambana na migogoro. Ngoja nikuambie habari njema ni kwamba huyo ndio mkeo supa au huyo ndio mumeo supa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakwambia faida ya migogoro mbeleni, uwe tayari kunisikiliza. Kuna faida kubwa za migogoro, nitakuorodheshea, ziko 10, usio na wasiwasi, tulia tu. Na hapa nataka nikwambie usije ukathubutu wala kufikiria ya kwamba nimekosea kuchagua. Hapana, huyo ndio mkeo, huyo ndio mumeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala usije ukaleta wazo la kwamba ninaachana na huyu maana migogoro imekuwa mingi, nikatafute mwingine. Ngojea nikwambie, hapo utakuwa umeruka deshi deshi, unakanyaga deshi deshi. Wengine wameshapenda mbali, utakuwa unaruka majivu, unakanyaga moto. Si nataka nimalizie, niondoe jeshi jeshi. Kwa hivyo ni vizuri kufahamu ya kwamba huyo mwenzi wako uliye naye ndiye supa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijaribisha mwingine mtaalamu mmoja alishawahi kuleta mfano huu mahali fulani, akasema wanandoa leo kwa mfano wakisikia kuna tangazo limetolewa ya kwamba tangazo linatoka kwa ofisi inayoaminika ya Mungu mwenyewe ya kwamba ndoa zote zimefutwa, watu waanze upya. Inasemekana wengi hawataenda kwa wake zao wala waume zao, wataenda kujaribisha mahali pengine, walau kurusha dadu nyingine. Lakini nataka nikwambie wewe mwenye busara, rudi kwa huyo huyo, maana wewe unaona wale wenzio wameshikana mikono, huwezi ukajua zile pembe nne zile zinatunza mambo gani mle ndani. Wewe ukubali kwa huyo huyo uliokuwa naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Usithubutu kufikiria kuachana na uliye naye, wala usithubutu kufikiria kutafuta mwingine eti kwa sababu unakwepa migogoro, haitakusaidia asilani. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, mimi napenda nikupendekezee mambo machache ya kwamba wataalamu wa mambo ya ndoa ambao tunakubaliana nao na wanatusaidia sana kutoa mashauri wameshathubutu kutoa tamko lifuatalo ya kwamba hakuna kitu, unanisikia vizuri mpenzi wa mtazamaji na msikilizaji wangu, hakuna kitu kinachoitwa ndoa kamilifu chini ya jua. Hakuna kitu kama hicho, isipokuwa kwenye ndoa, wanandoa wanapitia uzoefu mmoja unaitwa kuna nyakati kamilifu. Nyakati kamilifu zipo kwenye ndoa ambayo si kamilifu wala haina ukamilifu wote, ndani yake kuna nyakati kamilifu. Punga mkono kama unanipata. Ndio. Kwa hivyo inabakia nyakati kamilifu, lakini hakuna ndoa kamilifu chini ya jua. Sasa wataalamu wa sayansi jamii wamekubaliana ya kwamba kuna aina mbili kubwa za migogoro. Najua unatamani kuweza kuyafahamu. Aina ya kwanza ya mgogoro ni mgogoro wa ndani. Mgogoro wa ndani ni ule mgogoro ambao wahusika wawili wanahusika kwao. Nitakuwa na wakati mzuri wa kueleza hilo, maana ina sehemu kubwa. Lakini mgogoro wa aina ya pili ni mgogoro wa nje. Huu mgogoro wa nje wenyewe unahusika na watu fulani wanaochochea kutokea nje kufanya ndani kuwepo na ugomvi. Na mtaalamu mmoja ambaye nakubaliana naye amesema ya kwamba kama mgogoro wa ndani haupo, yani mko karibu, yani mna upendo unaokaribia ya kwamba huo ni upendo wa ndoa yenye mshikamano mzuri na Yesu Kristo, anasema migogoro ya nje haina nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kama unanipata endelea kupunga mkono, na wewe utaanza kugundua mambo fulani ambayo utakuja kuyaona hapo baadaye. Sasa kama ndani mko vizuri, nani kutokea nje atawatenganisha? Ndio. Sasa hebu tuanze kuangalia wahusika wachache, maana migogoro ya kutokea nje imeainishwa na ile ya kutokea ndani nitaitolea fafanuzi ya ziada. Kuna hatua kadhaa kabla hatujafikia migogoro ya ndani. Lakini mgogoro wa nje unasababishwa, sio kama unanisikia vizuri, unanisikia vizuri? Unasababishwa na wafuatao. Hebu nisikilize vizuri mpendwa mtazamaji na msikilizaji wangu, kama tumeshaendelea kuaminiana, naamini unaanza kunisikiliza vizuri. Ikiwa umetulia mahali fulani na kuanza kuelewa ya kwamba yanayozungumzwa hayahusiani na wewe, hayahusiani na mimi, tulia, kuna mtu anahusika, kweli ama uongo?
Narudia tena, nitataja aina ya watu wanaohusika kuchochea migogoro. Utaanza kusema mchungaji hapana, hao hawapo, maana mimi sihusiki. Ni wewe huhusiki, lakini wengine wamepitia uzoefu huo. Hapa kuna matokeo ya ndoa 250 za umri wakati ya mwaka mmoja mpaka miaka 20, tunaziita ndoa changa 15 20. Hawa ndio walileta majibu yafuatayo. Wanasema namba moja, namba ya kuiogopa namba moja. Samani, tuko pamoja au niailishe tuendelee kesho? Na huyu namba moja wa kuangalia na kuchunga, nisikilize vizuri, uwe na hekima ya kuchuja mambo. Huyu namba moja wa kuchunga vizuri si mwingine, anaitwa sijui nimtaje au ninyamaze kidogo. Atajwe? Atajwe? Haya, naomba nimtaje kama ifuatavyo. Huyu si mwingine, anaitwa mama mkwe, yani mama mzazi wa bwana harusi. Huyu amesumbua sana. Samani, sio wewe. Yawezekana wewe uhusiki, tafadhali unielewe vizuri. Yawezekana wewe uhusiki, lakini hawa mabinti wamesema, mchungaji tafadhali, huyu mama mkwe ndiyo nambari moja. Amekuwa mchochezi kuliko samani kidogo. Kuna mama wako hapa, wasimame juu. Sio wote, nipate vizuri, sio wote. Lakini sehemu kubwa wamewawakilisha vibaya. Lakini mtaalamu mmoja naye alisema hivi, mama yeyote chini ya jua, kwamba anaelewa au haelewi, kwamba ana ufahamu au hana ufahamu, mama huyu huwa mwepesi kuchochea kijana wake kumwacha mkewe kuliko namna anavyoweza kuchochea binti yake kuachika. Kama umenipata vizuri unaweza ukaelewa. Yaani yeye sijui inatokeaje, anamwambia kijana wake achana na huyo, hakutunzi vizuri, oa mwingine. Akija wa pili naye vile vile hakufai, atakuja watatu. Naomba unisikilize vizuri. Huyu mama huyu, kwamba anaelewa au haelewi, anayechochea kijana wake amwache mke ili aoe mwanamke mwingine eti afai. Nisikilize, yeye hataki binti yake aachike. Aha. Yeye huyu binti aliyekuja kutokea huko ndiye anayetaka aachike. Nisikilize vizuri, tatizo lake limefichama hapa, na ninyi mabibi harusi mkinielewa mtaokoa ndoa zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba huyu mama mkwe wako huyu amelea mabinti zake na anatamani sana wewe na wewe uishi uhudumie mume kama hawa mabinti zake wanavyohudumia waume zao, ambao hataki kuwaacha. Maana yeye si ndio kocha, yeye si ndio mwalimu. Sasa itakuwaje wewe uishi sawasawa na yeye aliyewafundisha wakati wewe umefundishwa na mama mwingine? Ndio maana huyu mama anasema, kijana wangu achana na huyo, hakufai, tafuta mwingine. Akija huyo mwingine amemlea? Hajamlea, naye acha. Akija mwingine watatu amemlea, naye aachike. Ndio maana nikaja na pendekezo, mama kama huyo asipobadilika hivi leo na kumsumbua bibi harusi wangu, asisumbue mabibi harusi wengine, atafute miongoni mwa dada za huyu kaka huyu aliyowalea yeye, ndiye atakayemtunza vizuri. Vinginevyo kama hutampatia binti yako, mwache, kubaliana na mabinti waliolelewa mahali pengine. Punga mkono kama unanipata pale. Na bibi harusi wangu akasema, chonde chonde mchungaji, tusaidie hawa akina mama. Lakini naamini mlikuwa mnafanya bila kuelewa, lakini kwa tumaini litokalo juu, Hedaru 2020 jibu limepatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwapende mabinti wote. Binti wa mwenzio ni binti yako. Bwana Yesu asifiwe. Usimtakie vibaya, naye pia anatamani kuishi vema na mke wake. Namba ya pili, si muda wetu sio rafiki sana, lakini pia kabla sienda namba ya pili, huyu mama huyu mama huyu nambari moja huyu nambari moja huyu, niseme au nimwache? Huyu nambari moja huyu amebadilisha wizara. Alikuwa waziri wa mambo ya ndani na ustawi wa jamii.
Sasa baadaye amebadilisha wizara, amekuwa waziri wa mambo ya nchi za nje na mahusiano ya kimataifa. Hataki kukaa kwake. Kazi kumwacha babu kijijini. Yeye mara yuko Mwanza, mara yuko Tanga, mara yuko Songea. Akimaliza binti wa Songea anasema kuna kijana wangu mke wake anaumwa kichwa, naenda kumuona. Unaenda kumuona wewe daktari? Rudi kwa babu kijijini. Makambi moja vibabu viliandamana, mchungaji tusaidie. Vibibi vyote vimeenda mjini, vimekuwa wizara ya mambo ya nje. Haya, hebu tukimbie, muda wetu sio rafiki sana. Namba 2, mawifi. Mawifi simameni juu. Ninajua wote ni mawifi hapa, hakuna ambaye hana kaka. Wote mawifi. Hizi habari ziwafikie mahali popote pale mlipo. Haijajulikana wazi. Nilipouliza mabinti hawa kwa nini wanawachukia, wakasema mchungaji, hata hatuelewi kwa nini mawifi zetu wanatuchukia, hasa wale mawifi wadogo. Mawifi wakubwa hawana shida, wale wanafanana tu na hawana shida. Lakini wale wadogo wale ambao wakati kaka yao hajaoa walikuwa na utawala hapo nyumbani, wale ambao kabla kaka yao hajaoa, kaka yao alikuwa ATM, wakibofya tu anatema. Sasa ana majukumu, sasa anajenga, sasa analea familia. Sasa atafanyaje? Lazima ashughulikie familia yake. Sasa wewe akikwambia dada sina hela, unaanza kumchukia wifi. Wa kazi gani? Niendelee au niachie hapo? Mwingine namba 3, huyu ni mama wa bibi harusi. Utanishangaa, mchungaji unasemaje mama wa bibi harusi? Mama wa bibi harusi matatizo yake ni mawili makubwa. Tatizo lake la kwanza ni kuingiza sumu kwenye mawazo ya bibi harusi wake. Binti yangu, nenda tu kaolewe huko, wakikufanyia fyoko fyoko rudi nyumbani, hujaua. Umeharibu. Umeharibu. Yeye ameshaenda kwao ni kule. Ukimwekea hiyo kitu kwamba anaweza kaondoka wakati wote kurudi nyumbani, sio stahili. Hakikisha unamwambia mwanangu, komaa, nimeshakupa nyumba, komaa. Bwana Yesu asifiwe. Na akomae kweli kweli. Nafurahia sana marafiki wa kanda maalum, binti akiolewa, wanaoshughulika ni kaka watu, maana ng'ombe walioletwa kwa mahari non refundable. Hujanisikia vizuri. Mahari iliyoletwa hairudishwi. Kwa hiyo huyu dada akija aje kwa utaratibu, akicheza bakola anarudi kwa mmewe. Na mimi nawaunga mkono hawa. Huyu mama tatizo lake la kwanza ni hilo. Tatizo la pili lilogundulika ni hili. Huyu mama bibi harusi, yeye huwa ana control ndoa ya binti yake kwa remote. Binti anamsumbua mume wake kwa sababu mama hajakubaliana na hoja. Kwa hiyo mama yuko kule lakini anasumbua ndoa iko huku. Binti anasuguana na mume wake. Kuna nini? Kumbe mama anamwambia usikubali hilo, halikubaliki. Huyo mama ukimwangalia ndoa yake alionayo imefeli, na huko anataka kufelisha ndoa ya mwingine. Salamu zimfikie mahali popote pale alipo. Ha? Namba 4, hawana shida, hawa ni mashemeji. Mashemeji wadogo zake na bwana harusi wangu. Hapa bibi harusi ni jambo moja tunakushauri. Wakati tuna COVID-19 tulijifunza kitu kinachoitwa keep social distance. Ninakushauri mashemeji, keep social distance now. Usiponisikia ushauri wangu huu, utaolewa na ukoo wala hutaolewa na mumeo. Mimi nimemaliza. Namba 5, wadogo wa bibi harusi. Kuna wakati bibi harusi anakuwa mjamzito, anaitisha mdogo wake toka kijijini, njoo unisaidie shughuli ndogo ndogo. Imegundulika tulipotambua kwamba mahausigeli wengi wanavunja ndoa, baadaye wakina mama wengi wakakaba mahausigeli, wakasahau kwamba kuna samani, niseme hivi, kuna fisi mwingine ukimkabidhi bucha kesho asubuhi maumivu. Huyu ni mdogo mtu. Wamevunja ndoa za dada zao. Dada zao wanashangaa mdomo wazi, lakini wao wameshavunja. Wa mwisho ni Ni baba mkwe. Ngoja nikwambie, baba mkwe, mabibi harusi wangu wameniambia kama kuna rafiki kwenye ukoo wa mume wangu ni baba mkwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukimfanyia jambo anashukuru. Yeye akija kwa shughuli maalum anamaliza, anaondoka. Ameugua, akitibiwa, akipona anaondoka. Lakini namba moja, we atakaa hapo mpaka atawaendesha. Bwana wabariki sana, tuonane kesho muda kama huu ili tuendelee na mgogoro nambari 2, na Bwana akubariki sana.